Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili ni kufahamishe vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu kaweze kunifuatilia hadi mwisho kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10, na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi katika ulimwengu huu. Ukiwa katika taifa letu la Kenya niandikie kaunti, ukiwa mataifa mengine utaniandikia kwa comment section, na tutakuwa tunapitia ili kujua watazamaji wetu wanatazama kanda zile ambazo tunaziweka wakiwa maeneo yepi katika ulimwengu huu. Sasa siasa ya Kenya inaendelea kubadilika kila wakati tunapoamuka, tunashuhudia mapya yametendeka, mapya yanaendelea kushuhudiwa. Ikulu ya Kenya imetingishwa na matamshi ya Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais baada ya kung'atuliwa mamlakani. Sasa huenda akubaliwe kuwania kiti cha urais 2027. Kuna kanda naomba kuiweka hewani, kisha baadaye nitakuwa nachanganua matamshi haya yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa. Kabla nizame kwa undani, naomba ikiwa unatazama kwa unyenyekevu na heshima kubwa, tupe a like katika kanda hii, na ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na nia ya kubonyeza hicho kengele ni kupokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Na watazamaji wangu wote mahali popote mlipo na subscribers, huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Asante, karibu ili tuendelee pamoja. Siku ya leo ni siku ya Jumatano na Rigathi Gachagua alikuwa anazungumzia vyombo vya habari kutoka eneo la Ukambani. Tusikize ni kipi ambacho alisema kuhusiana na kukubaliwa kuwania kiti cha urais ama kiti chochote cha umma humu nchini.
Mimi niko na kesi kotini, imezuia nyinyi kuja hapa kunihoji? Hiyo kesi hakuna kitu imezuia. Mimi naendelea, mimi ni kiongozi. Hata nikiwa na hiyo kesi inaendelea kotini, ukija pale kwangu kwa Wamunyoro kumejaa. Wakenya wote wako pale, kwa sababu mimi ni kiongozi. Kesi hakuna kitu inazuia. Hii kesi hawezi simamisha Kenya. Sio mimi peke yangu Kenya, sio lazima mimi niongoze Kenya, lakini mimi niko na ushawishi, niwe na kesi niwe sina. Nikuulize, mwaka wa 2013 William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa na kesi ya mauaji na ubakaji, walisimama. Katiba ya Kenya iko very clear, my friend. Hakuna mtu takuzuia kusimama kiti yeyote kwa sababu uko na kesi ambaye haijakamilika kotini. Senator Karungo wa Thang'wa ako na kesi ya impeachment, lakini ni senator wa Kiambu. What the law says is that the right to vie for elective office is absolute.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Amesema ya kwamba kesi ya kupinga kung'atuliwa mamlakani, vile aliweza kung'atuliwa kupitia bunge la kitaifa na lile lingine la seneti, kesi hiyo iko katika mahakama kuu High Court, na hiyo haiwezi kumzuia kuwania kiti cha urais kwa sababu kuna kesi. Na vile anaonekana yeye ni kiongozi kwa sababu kila wakati Wamunyoro kuna jaa na watu kutoka maeneo tabaka mbalimbali wanaendelea kumconsult na kumtembelea hapa na pale, na ameweka bayana kwamba 2013 wakati rais wa sasa alikuwa na kesi katika mahakama ya jinai ICC na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta waliweza kukubaliwa kuwania kiti humu nchini. Naye pia anaweza kukubaliwa kuwania kiti chochote kile kwa sababu kesi yake ingali mahakamani. Now I want to put this into perspective so that Kenyans to understand what Rigathi Gachagua meant when he made this statement. Swali ambalo tunajiuliza, matamshi haya ya Rigathi Gachagua yanamaanisha nini? One, Gachagua ako na ujasiri mkubwa kwamba 2027 asipowania kiti cha urais atakuwa anawania kama naibu rais, kiti ambacho amekuwa akishikilia kwa miaka 2 iliyopita. Kwa nini tunasema hivyo? Kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, wakati mtu hajapatikana na makosa Anaweza kukubaliwa, kumaanisha haja exhaust, kwa sababu anapinga kung'atuliwa mamlakani kwake, maana bunge iliweza kumuondoa, lakini akaenda mahakamani kuwasilisha kesi ya kupinga kung'atuliwa kwake mahakamani, na kesi yake iko katika mahakama kuu, ukipenda mahakama ya High Court. Ikimalizika tuko na mahakama ingine, kwa sababu tuko na vitengo mbalimbali. Tuko na Court of Appeal, yani mahakama ya rufaa. Ikiwa haija ama maybe haitakamilika vile anataka, atasonga mbele katika mahakama ya rufaa. Kuanzia hapo itafikishwa katika mahakama ya upeo, ukipenda Supreme Court, penye sasa jaji mkuu Martha Koome anakaa. Mahakama ya upeo ndio inatoa uamuzi kuzuia mtu fulani kutowania kiti cha chochote katika afisi ya umma. Ndio maana aliyekuwa gavana katika kaunti ya Nairobi, Sonko, kesi yake ilikuwa imekamilika katika mahakama ya Supreme, ukipenda upeo. Sasa hivi ya Rigathi Gachagua is still pending. So that means he might be allowed to contest 2027. Kwa hivyo ni tisho kubwa ikiwa atakubaliwa, kwa sababu people are interested to see how Gachagua is going to gather votes kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Hata hivyo, asipowania, na yeye amekuwa akisema ya kwamba upande ule ambao mrengo ule ambao ataunga mkono watatangazwa mapema hata kabla ya kura kukamilika kuhesabiwa. Namba 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Gachagua hana uoga, kwa sababu ndio maana tumeona hivi majuzi akimtetea Martha Koome ambaye ni jaji mkuu katika mahakama ya upeo, akisema yeyote ambaye atajaribu kumng'atua mamlakani Martha Koome atajua, kwa sababu yeye hajafanya makosa, kwa sababu majaji wengine ambao anashirikiana nao hawajafanya makosa, kwa hivyo wakae pale. Ni ishara ya kwanza kwamba yeye ameanza kutetea Martha Koome ili kesi yake ikifikishwa kule naye huenda amtetee. So sisi wote ni binadamu, ingawa sheria itafuatiliwa, kwa sababu mimi sielewi sana mambo ya sheria, kwa sababu mimi I'm not a lawyer, I'm not a qualified lawyer, but unajua sasa kuna kile ambacho unaweza kufanya kisha baadaye mtu mwenye umefanyia kitu akurudishie mkono. You never know. Maisha yanaendelea kubadilika kila wakati. Ndio maana tukashuhudia pendekezo likiwasilishwa maybe katika tume ya huduma za mahakama JSC kwamba Martha Koome anastahili kung'atuliwa mamlakani na majaji wengine over gross misconduct. But hiyo kesi ikasimamishwa na JSC nimeona imeweza kurespond na kusema ya kwamba wamesitisha shughuli zote za kumuondoa mamlakani Martha Koome na majaji wengine kwa sababu mahakama kuu iliweza kuzuia kesi hiyo ama mashtaka yale ya asimamishwe kidogo. Kwa hivyo katika sheria, ingawa ni kama msumeno inakata mbele na nyuma, sheria inakinga wengi katika taifa letu la Kenya wakati tunafuatilia katiba iliyopitishwa na Wakenya, kwa sababu iko na wazi na haki kwa kila mmoja. What do you think? Gachagua atakubaliwa kuwania kiti cha urais kulingana na matamshi yake 2027? Utaniandika kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Mpenzi mtazamaji, tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Bye bye for now, ladies and gentlemen.